Upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika, yako vizuri, kila mchezaji ana focus na anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga Afrika na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Asante. Asante. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Ni hilo tu. Hilo swali la kwanza nishajibu aliouliza mara kwanza. Hilo la pili, tunatamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa tunapoongea tunadiscuss swala la kesho kwenda kupata matokeo kuhakikisha tunafuzu kwenda finali. Ndio.
Kwa ujumla mmekuwa bora sana kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani, na wapinzani wenu Marumo Gallants nao pia wamekuwa bora kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani. Wanaleta presha kubwa sana katika lango la mpinzani pale ambapo wanapokuwa wanahitaji zaidi kupata matokeo. Nyinyi kama wachezaji, namna gani ambapo mmejipanga kuhakikisha kabisa mnawazuia Marumo Gallants wasitengeneze nafasi nyingi katika lango lenu na nyinyi waweze kutumia faida hiyo kuweza kupata matokeo kesho?
Kwa hilo swali ni kweli ni wazuri jamaa na wako vizuri sana tu, lakini na sisi pia tumeangalia video zao, tumekaa chini kuwasoma, tutahakikisha walimu mfumo wao walioleta tutawafanyia kazi, tutakuwa na discipline iliyokuwa bora kuhakikisha kuwazuia na sisi kupata matokeo.
Kuelekea katika mchezo huu, kauli mbiu mmekuja na our team our time, ni timu yenu na muda wenu. Kocha amekiri kuomba mashabiki waje kushangilia kwa dakika zote 90. Inaongeza kitu gani nyinyi wachezaji kuelekea kwenye our team our time?
Asante. Kwetu sisi inatupa morali, inafanya tuwe focus zaidi kwa sababu wanapokuja wanakuja kushangilia na kutupa morali. Kwa hiyo inazidi kutupa morali mara mbili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa furaha ili tuende mbele.
Binafsi kwanza hongera Metacha kwa hapa ambapo timu imefikia, lakini kwa hatua mliopo hivi sasa tunafahamu ni historia ambayo mmeshaitengeneza na tayari iko kwenye historia. Ni pressure, ni uoga ambao mnao sasa hivi au hali ya kujiamini zaidi mnayo kwa hivi sasa kulingana na historia mlioiweka na hapa ambako mko sasa hivi? Tunafahamu nusu fainali ni hatua kubwa na ni kwa mara yenu ya kwanza nyinyi wote. Binafsi imewaongezea uoga au hali ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye hatua zinazofuata?
Asante. Sisi sio ni uoga, inazidi kutupa confidence ya kuzidi kufanya vizuri kadri tunavyozidi kwenda. Na imani kila mpinzani tunakutana naye ni mgumu katika hatua inayokuja. Kwa hiyo naamini inazidi kutupa confidence, inazidi kutuimarisha kuwa bora zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani.
Matarajio ya mashabiki wengi na Watanzania kiujumla ni kuwaona kwamba klabu ya Yanga kesho mnaibuka na ushindi. Hilo ni matarajio ya kila mtu. Sasa mmejiandaa vipi kukabiliana na pressure ya kama ikitokea uwanjani kwamba matarajio yakawa tofauti na wengi wanavyofikiri? Hiyo pressure mmejiandaa vipi kukabiliana nayo?
Asante.
Ouais, sa question était de dire, ok, vous vous préparez pour jouer les matchs de demain. Ok, les souhaits de tout le monde est de vous voir gagner le match de demain. Alors si ça arrive contrairement de ce que tout le monde s'attend, comment vous vous préparez, comment est votre pression après le match, comment ça sera?
Siku zote una matokeo matatu, lakini kwenye uwanja wetu wa nyumbani tunaamini tutakuwa bora na tutafanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo ambavyo unavyosema, naamini tutakuwa focus zaidi katika mchezo ujao. Nashukuru.